Asante sana. Ya, nafikiri vijana kwa kweli niseme kwamba yani hii haikwepeki kwamba tumeumbwa na Mungu na Mungu anataka tumumche yeye Mungu.
Mm. Ndio. Naam.
Sasa kijana anapoanza mambo yake bila kuwa na hofu ya Mungu, hiyo ni changamoto.
Ndio.
Bila shaka wanasema kwamba utachagua mabucha lakini nyama ni ile ile, umeona.
Ni ile ile.
Kwa hiyo ndicho anachofanya vijana, anajaribu, anaenda huku na huku, lakini hasa kitu kinachowagharimu vijana wengi ni kutomuhusisha Mungu katika mahusiano yao, kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiweka.
Aha. Ndio.
Lakini sasa kwa kuto kutambua hilo, vijana wanaanza kwa akili zao wenyewe wanafanya. Kwa hiyo chaguo la Mungu ni tofauti na chaguo la binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaweza kafanya hivi, kumbe ni mtazamo wao, lakini Mungu mpango wake ni mwingine.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nakuta kwamba kijana ameenda kuanzisha mahusiano ambayo sio ya kwake.
Ndio.
Yeah, light kama fikiria kule labda kule Eden, Mungu alipomlaza Adamu usingizi, alafu akamtoa Hawa katika ubavu wake.
Ndio.
Sasa ule Adamu alipoamka akasema hii ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu.
Naam. Ndio.
Yeah. Sasa can you imagine kwamba Adamu angekuwa amelala halafu angetoka mtu mwingine, labda wangekuwa watu wawili wamelala, Adamu pengine na Petro angekuwa amelala, alafu ubavu wa Adamu ungetoka
Ndio. Bana bana. Kwa huyo Petro ndio.
kwa Petro.
Ndio.
Umeona, hawa watu wasingekaa vizuri.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo shida ni kwamba vijana wanapapala, wanaenda bila kumshirikisha Mungu, bila kumhusisha Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hii inapelekea kwamba vijana wanaangukia, tuseme wanaangukia pabaya.
Ndio.
Anafika mahali anaona kwamba kumbe huyu sio chaguo langu.
Mm.
Ndio hicho hasa, yaani kitu kikubwa ndio kiko hapo.
Mhm.
Hapana, kwa sababu ndio maana nimeanza na kusema kwamba vijana wamepoteza mwelekeo, yani wameacha kumcha Mungu.
Mm.
Unajua ndani ya kumcha Mungu kuna mambo mengi sana, na kwa sababu hawamchi Mungu wamekuwa wakianza, mtu akianza tu, ameanza tu mahusiano, basi anachopelekea ni moja kwa moja kwamba kinachofuatia hapo ni ngono.
Mm. Ehe. Ngono.
Umeona, hiyo ni tatizo kubwa sana kwa vijana wa sasa hivi.
Mm.
Nakumbuka hata wakati sisi tunaolewa, kwa kweli tulikuwa tunafundishwa na wahenga wetu wakati huo, tulikuwa tunafundishwa, tulikuwa tunaambiwa hakikisha hamfanyi ngono mpaka muoane.
Ndio. Ehe. Naam, naam, naam. Mhm.
Ngoja nikwambie, vijana yani wengi wanafika mahali wanakwama, ndio hapo.
Ndio.
Yani kwamba mtu akishaanzisha tu mahusiano basi anaenda anafikiria kufanya ngono.
Ehe.
Sasa ukishafanya ngono tu, yani habari yako ndio imeishia pale.
Ndiyo.
Eh.
Niseme hivi kwamba kitu kikubwa katika mahusiano ni uaminifu. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi pengine hawakijui, kwamba watu wanapoenda kufanya tendo la ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa, kwa kweli sasa mkishaingia kwenye mahusiano sasa ya ndoa, mmeshabarikiwa, kama ni msikitini mashehe, kama ni kanisani mapadre, wachungaji wameshawabariki pale, umeona?
Mhm. Naam. Mm.
Baada ya hapo ile honeymoon inaisha, kipindi kile cha mashamsham cha mwanzoni, bila shaka kila mmoja atakuwa anasema this is my mine, yes, umeona.
Ndio. Ehe. Ana moto.
Lakini kuna maisha baada ya ndoa, wanasema baada ya pale sasa mtu ataanza kujiuliza hivi, kama aliweza kufanya hivi na mimi nikiwa bado sijaingia kwenye ndoa au tukiwa bado hatujaingia kwenye ndoa.
Bana bana. Ndio, ndio. Ndio.
Hakuna kitu kibaya kama hicho.
Hatari hiyo.
Mnyang'anye mtu pesa, mnyang'anye chochote,
Ndiyo.
Ehe.
lakini sio mke wala sio mume.
Bana bana bana.
Nakwambia kitu hicho Mungu ameweka siri kubwa mno.
Eh.
Kuna maombi ambayo mtu anaweza akayaomba, na nataka niseme Mungu huwa anamsikiliza mtu.
Mhm. Ndio.
Yaani ni shida tu mtu kumsikia Mungu, lakini Mungu huwa anamsikiliza mtu kutokana na lile hitaji lake.
Mhm. Mtu. Naam.
Kwa mfano mtu anaweza akawa anatenda sana mema, anatoa vitu misaada kwa watu na nini, yule mtu Moja kwa moja Mungu lazima atambariki yule mtu.
Naam.
Umeona eh? Kwa hiyo hata tunapofikia mahali hapo, mtu akitulia asipokuwa na papara atapata mke mwema au mume mwema.
Naam.
Na swala hili la nguvu, kwa nini mtu ajifikirie hivyo? Unafikiri huyo mpenzi wako, maana kuna swala la nguvu za kiume lakini na nguvu za kike pia.
Ndio.
Sio kwa wanaume peke yake, mpaka wanawake.
Hii ipo sehemu zote.
Ndio.
Okay.
Kwa nini uwe na wasiwasi huo? Kwa nini?
Mhm.
Kama ukianza kuwa na wasiwasi huo, basi ina maana hata wewe mwenyewe una shida. Makundi, mtu anaweza kaa anasema labda watu wanakaa kama hivi vijana wenye magrupu yao wanasema, unajua kuna nguvu za.
Ndio.
Kwa nini wewe uanze kufikiria mambo hayo?
Ndio.
Na ndio maana shida inatokea siku hizi kwamba watu wengi wanaolewa wanaingia kwenye ndoa wakiwa tayari wameshaharibika. Yani siku hizi kumpata mwanamke, msichana, binti bikira kabisa, kwa kweli, kwa sababu watu wengine pia wanasema mme wako, mke wako huwezi kumheshimu.
Mm. Ndio. Kabisa.
Hapana, utamheshimu vile anavyokuheshimu, vile unavyojiweka.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukijiweka vibaya, vile utakavyojiweka ndivyo utaheshimiwa vile.
Ndio.
Kama ukijiweka kuto kuheshimika, utaheshimika. Mbona kuna mabinti wengine lakini ni wachache sana wanajiheshimu, wako vizuri sana, lakini watu wengi wameingia katika hiyo hali kwamba lazima unasema tu test mitambo, kwamba kijana anapotaka kuingia kwenye mahusiano lazima amuhusishe Mungu au ili awe na uchaguzi sahihi.
Ehe. Ndio.
Sasa tunaposema uchaguzi sahihi ni tofauti na vile mitihani kwamba ukipewa mtihani kuna multiple choice, kuna A B C D, lakini kwenye habari ya mahusiano haiko hivyo.
Ehe. Ndio.
Ni kwamba yani uwe yani huna yeyote.
Ehe.
Alafu sasa ndio unamuomba Mungu, naomba Mungu nisaidie sasa nipate mtu ambaye atanifaa. Sio tu katika tendo la ndoa, yani katika mambo yote.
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 Usiwe na huyu Eliza, huyu Rehema, Amina, Recho, wewe uwe huna yeyote, alafu muhusishe Mungu. Naposema kwamba siridhiki na wewe, hunitoshe, aliona wapi anayemtosheleza au alimpata wapi?
Ndio. Ndio.
Au kuna maneno mengine wanawake wengine wanasema kwamba wewe hata ufanyi hivi, anamwambia mume wake, huniletei, uninunulie, wenzako wao wanafanya hivi.
Ndio.
Sasa maneno kama hayo kwa kweli sio mazuri.
Ehe.
Ndio maana hata maneno ya Mungu anasema kwamba mwanamke mpumbavu anabomoa ndoa yake yeye mwenyewe kwa mikono yake.
Ehe. Kwa mikono yake.
Umeona? Kwa hapo sasa mwanamke anabomoa ndoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Hawezi kumlinganisha mume wake na kitu kingine na mwanaume mwingine yeyote. Yani nilitangulia kusema hapo awali kwamba yani swala la ndoa ni kwa kweli ni takatifu mno, ni takatifu sana.
Ndio.
Linamhusisha tu Mungu pamoja na hawa wawili. Zaidi ya hapo hakuna mwingine tena. Mwanadamu mwingine hawezi kuingilia katika ndoa ya watu hata siku moja.
Ehe.
Kwa hiyo ukisema tu umlinganishe mume wako labda na mwanaume mwingine, kwa kweli wanaume kwanza wao wanajisikia vibaya sana, wao wanajisikia kushushwa na kudharaulika sana. Na ndio maana hata hawa ndugu zetu wanauliza maswali kama hayo.
Ehe.
Kwa kweli ni maswali sio mazuri. Kwa kweli ndoa iwe vizuri, kwanza kuwe na upendo. Katika upendo, upendo umebeba vitu vingi sana.
Naam.
Na alipenda sana neno moja kwenye Biblia linasema kwamba upendo haukosi kuwa na adabu. Yaani hilo neno nalipenda sana.
Ndio.
Kwa sababu yani unayempenda huwezi ukamdharau, utamheshimu, yani hutamfanyia lolote baya.
Ehe. Ndio. Mhm. Mhm.
Na tunaposema hivi sio kwamba yani labda katika upendo, katika ndoa mtaishi kama malaika. Hapana, sisi ni wanadamu na
Mm.
Kukwazana kupo.
ya kupo.
Mpaka vikombe vinagongana kwenye kabati.
Yes, umeona. Kwa lakini nini kinafuata baada ya kukwazana huko?
Mm.
Kukwazana kupo yani siku zote, yani maisha yanaendelea, lakini kwamba ukishafanya hivyo, ukishaona tu mwenzako amekukwaza, msamehe mara moja.
Ndio. Mm.
Msamehe mara moja. Usiendelee kuweka kisasi juu yake kwamba huyu kwa nini amenifanyia hivi? Kwa nini amenifanyia hivi? Hapana. Wewe akikusamehe, akikukosea, msamehe mara moja. Kwa sababu mimi huwa naona kwamba ni changamoto, yani kwamba mtu nikae na kinyongo naye, kwanza unafupisha siku zako za kuishi.
Ndio.
Okay.
Yani hiyo ya kwanza.
Ehe.
Maisha yako tu mwenyewe Unajua dunia bwana ni ajabu sana. Mungu ametuweka hapa duniani, amesema kwamba tukaishi duniani, tukaitawale dunia.
Ndio. Naam.
Maisha tunaoishi duniani sio kwamba ni mazuri sana, lakini tunaamini kwamba kila dini inaamini kwamba kuna maisha mazuri zaidi baada ya haya.
Eh?
Ndio.
Mm.
Lakini hata nikikwambia saizi wewe twende ukafe, huwezi kufurahi, yani huwezi kukubali.
Ndo tiketi hiyo.
Yeah. Kwa hiyo sasa ninataka kusemaje kwamba tunapoishi katika ndoa tunatakiwa kuwa na furaha na amani. Unapokuwa na huzuni unasababisha labda msongo wa mawazo na nini, vitu hivyo vinakupelekea kufupisha maisha yako ya hapa duniani.
Mhm.
Kwa hiyo katika ndoa tunatakiwa kupendana. Upendo ndio yani ni kifungo, ndio jumla ya mambo yote.
Yote.
Ndio.
Tuheshimiane, tujaliane, tuthaminiane, tusichukiane, tukikwazana tunasameheana, mambo ya namna hiyo.
Naam.
Kuna mtu mmoja nikawa namshauri siku moja kwa habari ya ndoa yake. Tengeneza ndoa yako, fanya hivi. Mume wako hata kama ulikuwa huwezi kumpokea, basi anza kumpokea kuanzia leo ninavyokuambia. Mume wako kama anatoka kazini, nenda kampokee kile alichobeba. Akasema, "He we, si atanishangaa, nianze leo."
Bana, hatari kweli.
Kwa sababu hajazoea.
Umeona? Hajazoea.
Yeah.
Lakini kila kitu unapotaka kukifanya vizuri, lakini lazima kuwe na mahali pa kuanzia.
Mhm.
Huwezi tu ukaenda yani from nowhere. Hapana. Yani tunaendelea kujifunza vitu vizuri kadiri inavyoitwa leo.
Ndio.
Kwa kweli sisi wanawake, unajua tumeumbwa kama ni faraja.
Kabisa.
Na Biblia inatuambia kwamba sisi ni wasaidizi.
Ndio.
Kwa hiyo msaidizi bila shaka anaenda kufulfill pale ambapo pamepungua.
Ehe.
Sasa hutakiwi mwanamke kuwa mwiba.
Naam, naam.
Yaani mimi mwanamke, yani wewe mwanamke mwenzangu unayenisikiliza huko, kwa kweli usianze kumhesabia mabaya mume wako, hapana. Mimi nasema hivi, ukiona ndoa inayumba yumba, kitu cha kwanza, mtu wa kwanza aliyekosea ni mwanamke kwa kweli.
Ndio.